For the public consumption. Gentleman is here.
Siku ya jana Mark Zuckerberg, huyo mmiliki wa mitandao mbalimbali ya kijamii WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram, ametimiza miaka 40. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare taarifa mbalimbali kwenye kumbukizi kuzaliwa kwake, ambapo alishare picha hizi mbalimbali pamoja na mwana yake. Aliandika hivi: "Grateful for my first 40 years, Priscilla threw me a little party and recreated a bunch of places I lived in the early days." Sasa kwenye hizi picha akasema kwamba kwenye picha kwanza, hii picha mwanzo umeonayo hapo, akasema kwamba "My childhood bedroom where I learned to code", yani kwamba hii ndio sehemu ya mwanzo kabisa ambayo alianza kujifunza masuala ya teknolojia. Na kisha picha hii inayofuatia akasema kuwa "Harvard Dorm where I launched Facebook with special guest Bill Gates", yani hapo yupo yeye pamoja na Bill Gates. So hizi ni picha ambazo amezichukua kwa wakati mmoja, lakini katika sehemu mbalimbali ambazo haso zake amepitia. So hii ni picha ambayo inamuonyesha akiwa na Bill Gates na kisha kusema kwamba hili ndilo dorm ambalo alipokuwa chuo Harvard aliuanzisha rasmi mtandao wa Facebook. Na kisha picha hii ya tatu akasema kwamba "First apartment was just a mattress on the floor where I stayed until we reached 100 million people." Inakuwa hii ndio apartment yake kwanza ikiwa na kiti na meza tu pamoja na godoro, ambapo hapa ndipo alipokuwa akiishi kipindi ambacho ndio launch Facebook mpaka pale ambapo ilipotimiza watu milioni 100. Kisha picha hii ya nne akasema kuwa "Office lockdown where we work day and night to fight off competitors", inakuwa hii ndio ofisi yake ambayo alianzisha kipindi ambacho sasa kuna ushindani mkubwa sana kwenye soko la masuala ya mitandao na teknolojia. Na kisha picha hii ya tatu akasema "Piano shop puzzle where I basically live in college". Hii ndio sehemu ambayo alikuwa akiishi kwenye college na ni picha ambayo ameishi akiwa yeye pamoja na watoto wake, ni familia pamoja na mkewe. Na kisha picha ya sita akasema "Showing my girls the room I grew up", yani kwamba hapo akionyesha watoto wake hao wa kike sehemu ambayo alikuwa akiishi kwenye chumba hicho. Picha hii ya saba inamuonyesha akiwa yeye pamoja na watu mbalimbali na kusema kwamba "Grateful that people travel from all around the world to celebrate with me". Yani ni sehemu ambayo walikuwa kila bata sasa kwenye hii birthday celebration ya kutimiza miaka 40. Picha ya mwisho, "Some of my favorite people made a video". Hii ni video ambayo wanamuish siku yake hiyo ya kuzaliwa. So hii ni post ambayo ina maana kubwa sana ambayo ameamua kutuonesha from the scratch mpaka kufikia kwake, na wengi wameweza kupendezwa na hiki ambacho kakifanya. Kwanza ukiachana na Mark Zuckerberg ambaye tumemzoea, hum kakaa kitosi sana, yani kihuni tofauti na vile ambavyo tumekwisha kumzoea. Kapiga chain, kapiga t-shirt, kapiga na raba, tofauti na muonekano wa kawaida ambao wanaovalia, mpaka watu kwa wanatengenezwa na wasiwasi, maybe anakaa blindness and that's why kuna selection ya mavazi ambayo yamekuwa kijirudia kwa upande wake, lakini hapa imekuwa ni tofauti kidogo. Ukimtazama kwa haraka haraka unaweza ukahisi ni Jack Harlow kutokana na muonekano huu, na hii ni tofauti na vile ambavyo tumekwisha kumzoea. Sasa kwenye kumbukizi hii ya kuzaliwa kwake kutimiza miaka 40, Worth kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wameweza kurank umri tangu ameanza from the scratch, utajiri wake mpaka kufikia kwa sasa. Hii ni posti ambayo Worth walishare kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika "Mark Zuckerberg turns 40 years old today." So akasema "Swipe to see his net worth over the years." Sasa picha iliyofuatia akiwa na umri wa miaka 25, Worth wamesema ama wamedai kuwa alikuwa na utajiri wa dola milioni 900. Kisha akiwa na umri wa miaka 30 alikuwa na utajiri wa dola bilioni 26. Posti iliyofuatia akasema akiwa na umri wa miaka 35 utajiri wake ukapanda mpaka kufikia dola bilioni 72, na sasa akiwa na umri wa miaka 40 ana utajiri wa dola bilioni 167.1 na ni mtu ama tajiri namba 4 ulimwenguni kwenye ile rank ya kiujumla, yani kiulimwengu. So unaweza kuona interval ya miaka kadhaa, kila baada ya miaka 5 mbeleni utajiri wake unazidi kumount up. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get